Ni kama desturi kwa walimu kushiriki mgomo. Sababu haswa ni kwamba kile wao hudai huwa mwisho wa siku hakitimizwi. Hali hii imeanza kuibua maswali kutoka kwa walimu kuhusu ni nani amezembea kwenye harakati zao. Kila wanapohitaji kuungana kupiga jeki azimio la nyongeza ya mishahara, KNUT na KUPPET huishia njia panda. Ndilo swala ambalo mwanahabari mwenzangu Francis Mtalaki amelipigia mbizi hii leo, na hii hapa taarifa yake.
Katika miaka 5 iliyopita, walimu wameshiriki mgomo kila mwaka huku matunda yake yakikosa.
If the teachers are saying they have the numbers, they are only 288,000, but the parents are millions. So in terms of strength, who is stronger? I believe the parents and the taxpayers are the strongest. And therefore, they should also bring out their voice in saying, we are fed up. We cannot be waking up to any examination period, and the only thing we are looking at is a teacher strike.
Lakini je, chama cha walimu nchini KNUT na vilevile chama cha walimu wa shule za upili KUPPET wana mtazamo gani kuhusiana na gurudumu hili na historia ya kuhakikisha kwamba matakwa ya walimu yamewasilishwa, hasa nyongeza ya mishahara?
Pia sisi tunajuta ni kwa nini kila wakati hata haki yako ya kawaida ni lazima tuitishe mgomo ndio tupate.
Far in executing our mandate, we have kept the employer on toes. The government is aware and alive that KUPPET particularly has been championing for the right of teachers, especially of those teachers in post-primary institutions.
Huenda wanakubaliana kihistoria, lakini lugha gongana hujitokeza wanapohitajika kuwa na umoja kuufikisha mkate wa walimu walioko mashinani, mmoja wao akimwona mwenzake kuwa mlafi na mwenye hamaki wakati wa mazungumzo.
Wenzetu wana hamu na hamaki wakati mwingine ya kutumiwa pia na ari ya kutumiwa na serikali wavuruge majadiliano. Sisi kwa upande wetu huwa tunafata mwongozo.
Now, when they are now backtracking from their own agenda, then it means that they are not there for the good of these Kenyan teachers.
We have to take over.
Yeah, we have to take over.
Ni tofauti ambazo kimsingi huenda zikawabana walimu hata zaidi, na masaibu ya miaka nenda yakizidi kusalia iwapo tofauti hizi na uhasama ambao unajidhihirisha hautapata suluhu ya kudumu bila ya kila mwamba ngoma kuonekana kuvuta kamba upande wa kwake. KUPPET inahisi kuwa japo wote wanawakilisha walimu, upande wa mahitaji ni tofauti kabisa, swala ambalo wanahisi limekuwa kizingiti kikuu cha uhasama ambao kila mara wanapoitisha mgomo hujitokeza na kusambaratisha kilicho chao kuanzia mwaka 1997.
Long time in the history of this country, majority of the members of the teaching fraternity, especially in post-primary institutions, were not catered for by KNUT. And that is the reason which made us to be created.
Sisi yetu hatubagui wala hatuchagui, kwa sababu wale wote ambao wameajiriwa na mwajiri Teachers Service Commission wote sisi tunahudumia. Kwa hivyo tunahudumia walimu mseto, wao wanahudumia baadhi ya walimu.
Ndizo pandashuka ambazo kwa sasa zinaendelea kumbana mwalimu katika azma yake ya kupata nyongeza ya mishahara na marupurupu. Francis Mtalaki, KTN Leo.